Mwalimu mtumishi wa Mungu ambaye yeye ndiyo muandaaji wa kambi hizi za maombi kadha wa kadha ambazo tayari amekwisha zifanya. Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, asifiwe milele.
Amina. Kwa majina yako, kwa watu ambao hawakufahamu, lakini naweza nikatamka isivyo sahihi, kwa naomba utamke mwenye majina yako.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Mwalimu Mussa Mussa.
Mussa Mussa. Hongera sana mwalimu.
Tunamshukuru Mungu ametusaidia.
Hongera sana. Last time tulivyokuja kwenye ule msimu mwingine wa nne kulikuwa kuna first edition na second edition.
Asante sana.
Lakini sasa hivi tumekuja kwenye msimu mwingine wa tano na mmetutangazia kwamba kutakuwa kuna surprise mbalimbali kwa ajili ya spiritual camp za mwakani. Kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kufika au labda hawajasikia vizuri, naomba utuambie mwakani itakuwaje?
Amen. Yeah, mwakani tutakuwa tuna spiritual camp ambayo itakuwa ni ya kimataifa zaidi, kwa sababu kwanza itakuwa ni big four, itakuwa siku 4, sio tena siku 3.
International levels.
Alafu itakuwa ni siku ambayo tunaadhimisha miaka 3 tangu tuanze.
Na
Kwa hiyo itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 4 mpaka tarehe 7 ambayo ni Karume Day, asubuhi tutakuwa tunahitimisha siku ya Jumatatu. Kwa hiyo itakuwa ni siku 4 za moto. Kwa hiyo tuwakaribishe tu wale ambao hawakufanikiwa kufika. Na jambo kubwa la kuambia, kama huwezi kuomba, omba.
ni kweli kabisa.
Yaani hakuna mbadala wa kuomba. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Kwa hiyo mwakani tutakuwa tuna programu hiyo, na tutakuwa tuna siku ya mwisho itakuwa ni mkesha wa kusifu na kuabudu, ambapo kila mtu ataalikwa, na tunatazamia tutakuwa nje. Yaani hiyo siku shughuli itakuwa ya nje hiyo siku.
Itakuwa ni outdoor, so indoor tena.
Ile siku ya mwisho tutatoa vitu vyetu nje kwa ajili ya kutukuza Bwana.
Wow. Wow.
Yeah.
Kitu kimoja ambacho nimekisikia kwa mwakani kutakuwa kuna spiritual camp ambayo itakuwa ni international levels. Kuna wale ambao watabaki hapa na kuna wale ambao watasafiri kwenda nchi za magharibi huko.
Amen, amen.
Utudokezee kidogo.
Yeah. Pia tutakuwa tuna hiyo ni royal, inakuwa ni royal spiritual camp ambayo itakayoanza itakuwa ni Aprili. Ni wiki ya Pasaka ile tunatarajia kufanya, na hii itafanyika Israeli pamoja na Misri. Kwa tutaanzia Misri, tutaenda Mlima Sinai, baada ya Misri tutaenda Israeli. Kwa hiyo hii ni royal spiritual camp. Lakini mwakani pia tunatazamia hatutakuwa tuna spiritual camp, tutakuwa pia na camp ambayo itakuwa inawafanya watu wafurahie, wa refresh. Kwa hiyo viwanja vinajulikana Zanzibar, Dubai, wapi.
Wow.
Kwa hiyo
Utukufu je, utukufu.
tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo watu wanaomba, lakini pia wapate muda wa kupumzika.
Yaani kweli kweli.
Kwa hiyo tutawaandalia hiyo camp ambayo itakuwa ni sio tena ya kiroho, itakuwa ni camp tu ambayo watu wataenda kula bata tunasema. Nafikiri utakuwepo.
Hongera sana. Nitakuwepo kwa neema za Mungu.
Mimi nitakulipia.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana.
Natamani kukuuliza hili kwenye kambi kadhaa ambazo tumehudhuria mpaka hii ya msimu wa tano, tumeona baadhi ya wazazi wakija kushiriki kambi hizi pamoja na watoto wao ambao wana chini ya umri wa miaka 18.
Oh yes.
Je, wewe kama mwalimu ambaye pia una taasisi ya kugusa watu ikiwemo watoto, umeshatafakari au umeshafikiria kufanya kambi ambazo zitakuwa maalum tu kwa ajili ya watoto, labda kwa teenage kuanzia 18 labda kushuka chini, au mtazamo wako ukoje juu ya kuaccommodate pia watoto
Yeah. Tuna programu ambazo zinawahusisha watoto ambao wao sasa tunafanya ni wanakuja na kuondoka. Tunafanya pale mjini. Tunafanya Disemba, tunafanya mwezi wa 6.
kipindi ambacho wamefunga shule?
Lakini wanakuwa wanakuja asubuhi wanaondoka jioni.
No.
Kwa sababu ya hatujapata mazingira mazuri ya kuwa accommodate wao.
Ya kuaccommodate.
Kwa sababu wale maaposto kwanza wanahitaji mazingira ya michezo.
Ni kweli.
Yaani sio tu unamfundisha tu, kwa tunahitaji pia kuwa na michezo kwa ajili yao.
Neno la Mungu tu.
Kwa hiyo Mungu akatusaidia tukipata mazingira, tukapata vifaa vya michezo, tutaweza tukafanya ya kwao peke yao. Na wale MB zao ni chache. Yaani hawezi kukaa masaa moja unakaa naye masaa no, MB ni chache. Kwa unakaa naye nusu saa unamwacha kwanza. Anafanya shughuli zake na anaruka ruka, afu then hivyo MB zao hawana GB wale ni MB.
Ni chache. Ni MB chache chache.
Kwa hiyo tukipata mazingira hayo, ipo siku tutaandaa kwa ajili yao.
Watoto.
Yeah.
Neno la mwisho la kuwaambia watu ambao yawezekana walikuwa wanatarajia kuhudhuria kwenye kambi hii, lakini kwa namna moja au nyingine ikawa ni ngumu kwao kuhudhuria, neno la kuambia.
Yesu anakuja. Yesu anakuja, kwa hiyo wayafue mavazi yao, wajiandae. Mahali popote anapokuwa, hata kama sio kwenye kambi hii, akisikia mahali kuna ibada aende, kwa sababu huwezi jua akija. Unajua akija Yesu akakuta upo Kwenye uwepo wa Bwana, upo kwenye live recording. Oh, umeenda mbinguni, umeenda.
At least.
Yaani, kwa hiyo tu Yesu anakuja. Kwa hiyo mazingira yao wawe tayari muda wote. Kwa hiyo wakisikia makongamano wapi Dodoma, wapi waende. Siku Yesu akija akawakuta wako kule itakuwa ni vizuri zaidi. Pia kuna dhambi ukitoka tu kwenye kongamano inaanza kunyemelea. Lakini ukiwapo pale unakuwa umeshaitubia, kwa hiyo unakuwa uko okay.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini kwa hiyo wajitahidi kumtafuta Mungu kwa sababu Yesu anakaribia kurudi. Lakini pia jambo la kuambia, Mungu amekusudia na amekusudia kuwaamini watumishi wake. Kwa hiyo wataona watumishi wa Mungu wakitenda mambo makubwa ya ajabu na ishara, wasifikiri kwamba ni watumishi wa uongo. Mungu amekusudia kuwaamini watumishi wa kizazi hiki, na tunatazamia matukio na matendo makubwa ya Mungu kutoka kwa watumishi wa Mungu mbalimbali, waimbaji. Itafika wakati waimbaji viwete watatembea, waliokufa watafufuka, kwa sababu watu wanaimba.
Ni kweli, ni kweli.
Ndiko tunakoelekea na ndicho
Sikukuu nyingi za Christmas, mwaka mpya, lakini pia siku ya kufungua zawadi watu ambazo wamepewa kutoka kwenye kusherehekea sikukuu za Christmas. Wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe kama mwalimu wa neno la Mungu, neno la kutuambia, la kutuasa Watanzania katika namna nzuri na namna sahihi ya kusherehekea sikukuu hizi kwa amani na utulivu, wewe kama mtu ambaye watu wanakutazama.
Amen. Zawadi nzuri na ya baraka ni kumpa mtu zawadi ambayo yeye hawezi kukupatia. Watu wengi wanapeana zawadi kwa sababu waga wanapeana zawadi, lakini kuna yatima yuko mahali kwenye msimu huu wa Christmas na mwaka mpya, ukimpatia zawadi hawezi kukurudishia. Hiyo inanoga sana. Usimtendee mtu jema kwa sababu na yeye atakuja kutendee jema. Ndio hii shida iliyopo, mtu anatoa mchango wa harusi ili naye siku akioa ama akiolewa achangie.
Achangiwe.
Sasa iko hivyo, upendo hauko hivyo. Upendo ni wawape pia zawadi na watu ambao hawawezi kuwapa zawadi. Yule mlinzi wa pale getini mpe zawadi, yule dada wa kazi mpe zawadi, naye mpe zawadi.
That's really amazing.
Kuna mama mjane yuko mahali, kuna mtu anamhitaji mahali, mpe zawadi naye, na mchungaji wako ambaye yupo pale mpe zawadi naye.
Kweli.
Kwa hiyo waguse pia na makundi ambayo hayawezi kuwarudia kwa kuwapa zawadi. Wale ambao watatamani kuhudhuria leo Spiritual Camp kwenye nchi takatifu kwa maana ya Israel pamoja na Misri, namba ya kujisajili ni 0764 444 900, 0764 444 900.